Wanawake waishio katika vijiji vya wilaya Misungwi mkoani Mwanza wameondokana na mila kandamizi ikiwemo kutoruhusiwa kumiliki ardhi baada ya serikali na wadau mbalimbali wa kutetea haki za wanawake nchini kutoa elimu kuhusu athari za mila potofu. Akizungumza kwa niaba ya wanawake wa kijiji cha Muhungwe kata ya Mabuki wilayani humo, Laurensia Lugendo ameshukuru serikali kwa kuwapa elimu na kujitambua kama wao wana haki ya kumiliki ardhi, huku katibu tawala wa wilaya ya Misungwi Petro Sabato akisema dhamira ya serikali ni kuendelea kuimarisha ustawi wa wanawake wakiwemo waishio vijijini.
Mimi ni mjane ambaye nilifiwa mume wangu, lakini ikaonekana ardhi yangu inataka kuporwa na watu wa ukweni. Lakini sikukata tamaa, nilisimama. Nilisimama nikaanza kuitafuta haki yangu. Bahati nzuri shirika la TAHEA, nikasikia kwamba kuna shirika la TAHEA ambalo linadili na mambo ya wanawake na watoto. Basi baada ya kufika TAHEA ndo wakanielekeza sasa TAWLA. TAWLA nimeshafika kwenye ofisi ya TAWLA Kirumba, nimefanya nao mazungumzo, nimefuatilia mpaka haki yangu imepatikana. Kwa hiyo mpaka leo ninamiliki ardhi.
Na tumekuwa tunawahamasisha wakina mama jinsi ya kujieleza, jinsi ya kujikwamua kiuchumi.
Pamekuwepo na tabia hizo za kina baba, anakuwa na tamaa ya mali kwamba ana mtoto wa kike, sasa mpeleki shule, anatarajia tu mtoto wa kike amletee ng'ombe nyumbani. Hilo hatutakubali. Serikali iko imara, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaendelea kuchapa kazi kwa umakini mkubwa kuhakikisha haki za msingi na sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya kumlinda mwanamke aishie vijijini kupata huduma za msingi, yote yanafanyika.